Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 27 Septemba 2024. Tupo katika wiki ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Nenda kajiandikishe utimize haki yako. Machache kati ya mengi tuliokuandalia wiki hii ni pamoja na msimamizi wa uchaguzi Dr. Frederick Sagamiko alitoa wito kwa wakazi wa Jiji la Dodoma kuendelea kujitokeza katika zoezi la kujiandikisha na uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Mitungi ya gesi na majiko 1000 yalitolewa kwa wananchi katika Jiji la Dodoma kwa lengo la kuendeleza harakati ya kutokomeza matumizi ya nishati chafu ya kupikia kwa kutumia mkaa na kuni, ikiwa ni lengo la kutunza mazingira. Na katika michezo, mkuu wa wilaya Dodoma mjini Alhaji Shekimweri katika bonanza alisema kuwa uzinduzi wa shughuli ya hamasa kampeni ya uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni muhimu kwa utoaji elimu endelevu na kushirikiana na vyombo vya habari pamoja na mabango ya matangazo kupita masokoni kwa ajili ya hamasa. Nitakaye kusomea matukio ya wiki siku ya leo ni mimi Asteria Franki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Msimamizi wa uchaguzi Dr. Frederick Sagamiko alitoa wito kwa wakazi wa Jiji la Dodoma kuendelea kujitokeza katika zoezi la kuandikisha na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, alisema kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua inayompa kila mwananchi mwenye sifa ya haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea nafasi ya uongozi.
Hivyo, ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo, wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi ya uongozi katika mamlaka za serikali za mitaa. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wa kamati ya mtaa mchanganyiko na kundi la wanawake. Hivyo, wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe ambazo nishaziainisha katika maelezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu.
Mitungi ya gesi na majiko 1000 yalitolewa kwa wananchi katika Jiji la Dodoma kwa lengo la kuendeleza harakati ya kutokomeza matumizi ya nishati chafu ya kupikia kwa kutumia mkaa na kuni, ikiwa ni lengo la kutunza mazingira. Mitungi hiyo na majiko ilikabidhiwa na Waziri wa Madini ambaye ni mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde katika kiwanja cha Nyerere Square jijini Dodoma.
Lengo letu ni kupunguza uharibifu wa mazingira ili dunia iwe sehemu salama ya kuishi, na Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kampeni hii inafikia malengo yake, na sisi viongozi wasaidizi wake lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi tunayasaidia mazingira ya nchi yetu ya Tanzania ili vizazi vijavyo viweze kuishi katika dunia ambayo ni dunia yenye mazingira mazuri, ambayo haitakuwa na changamoto kubwa ya huko tunapoelekea, na hasa uchafuzi wa hali ya hewa kupitia hewa ya ukaa. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Ikiwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura linaendelea, diwani wa kata ya Ihumwa Edward Mgawa alielezea umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, ambapo zoezi hilo la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura lilianza tarehe 25 Septemba na litahitimishwa tarehe 1 Oktoba 2024.
Sisi kama kata ya Ihumwa na kama mimi kiongozi wao tumeanza kutoa hamasa mbalimbali, kwanza kutoa matangazo katika sehemu mbalimbali, kwa maana katika nyumba za ibada, lakini na sehemu mbalimbali, ili wananchi hawa wajue umuhimu wa kujiandikisha na umuhimu wa kupiga kura. Lakini sio hilo tu, tunahamasisha pia na watu kujitokeza kugombea nafasi hizi. Sasa mimi kama diwani, iko mikakati ambayo tumeiweka sisi kwenye kata yetu, ikiwemo kufanya mikutano ya hadhara. Na kwa sasa tunahamasisha sana Juu ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linaanza tarehe 25 mpaka tarehe 1. Daftari hili ni la muhimu sana, lakini tunawaelekeza pia wale wenye vitambulisho kwenda kuhakiki taarifa zao, kwa sababu tunapoboresha daftari la kudumu la wapiga kura ni pamoja na kuhakiki taarifa zao. Kwa hiyo ndugu wananchi, niendelee kutoa rai wa kata ya Ihumwa lakini na wa jimbo la Dodoma mjini kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwenye kujiandikisha kwenye hili daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini kuna zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, liko daftari la wakazi ambalo hilo linatumika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawahamasisha na kuwasisitiza wananchi wote kuhakikisha wanajitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwenye mitaa wanayoishi. Kwa hiyo nawahamasisha sana, lakini nawahamasisha wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali ili tuje tupate viongozi wazuri na bora ambao watatuletea maendeleo. Serikali za mitaa zina umuhimu mkubwa sana kwenye shughuli za maendeleo, kwani ndio ziko kwa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo tunapochagua viongozi wa serikali za mitaa, ni lazima tuchague viongozi wenye dira ya maendeleo. Tusichague tu ili mradi tumechagua. Kwa hiyo ninawahamasisha wajitokeze kwanza kwenye hili daftari ambalo tunaanza tarehe 25, daftari la kudumu la wapiga kura, lakini kwa mwezi wa 10 tuna daftari la wakazi ambalo litatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uhakikisha unakwenda kujiandikisha kwenye mtaa unaoishi.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ametoa ufafanuzi wa dhana mbalimbali kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura unaoendelea katika wilaya ya Dodoma, Chamwino, Bahi na Kongwa. Akizungumza mbele ya vyombo vya habari katika ukumbi wa mkutano, alisema kuwa kuna taarifa zisizo sahihi zinazozungumziwa kuhusu gharama za uandikishaji, muda wa vitambulisho kupiga kura na mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura.
Napenda kutoa ufafanuzi kuhusu dhana zilizojengeka miongoni mwa baadhi ya wananchi. Kuna taarifa zisizo sahihi zinazozungumziwa kuhusu gharama ya uandikishaji, muda wa vitambulisho vya kupiga kura na mchakato wa uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura. Ndugu waandishi wa habari, kwanza ni muhimu kufahamu kwamba uandikishaji wa wapiga kura au uboreshaji taarifa za wapiga kura ni bure. Wananchi hatakiwi kulipa fedha yoyote katika mchakato huu. Dhana kwamba kuna gharama zinazohusiana na uandikishaji ni dhana ya uongo na zinapaswa kupuuzwa. Pili, vitambulisho vya kupigia kura. Tunatoa ufafanuzi kwamba vitambulisho vilivyotolewa hapo awali ni vitambulisho halali na vinaweza kutumika tena mwaka huu. Hivyo basi, wananchi ambao walikwisha jiandikisha huko nyuma hawapaswi kuhofia kuwa vitambulisho vyao vimekwisha muda wake na hawahitaji kujiandikisha tena ili wapate kadi mpya. Tatu, kuhusu gharama alama za vidole, ni muhimu kujua kwamba wakishachukuliwa alama za vidole hizo katika uandikishaji wa awali, hivyo hawahitaji kuchukuliwa tena. Alama za vidole zilizochukuliwa nyuma zile zile zitabaki kuwa halali na zitaendelea kutumika. Na hii nazungumzia kwa wale ambao tayari walikuwa wapiga kura halali na hawajabadilisha vituo na wala hawana taarifa yoyote ya kuibadilisha.
The Tunu Pinda Foundation inaendelea kutoa hamasa ya uchaguzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa kufuata wananchi sehemu mbalimbali za makazi yao. Mjumbe wa The Tunu Pinda Foundation, Lusiwa Edward, alisema kujiandikisha kuwa mpiga kura ndiyo msingi wa uchaguzi bora.
The Tunu Pinda Foundation inajihusisha na masuala ya kijamii, ikiwa mojawapo ni kutoa elimu kwa wananchi.
Nafasi ya diwani, pata mawasiliano.
Lakini kuna wanawake, kuna watoto, kuna watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo inajihusisha na mambo ya kijamii zaidi.
Namuona mzee Masasi, mwakilishi wa timu ya polisi.
Sisi ni taasisi ambayo tumepewa kibali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya kutoa elimu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, kwa sababu mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi.
Naona kule kina mama lishe wamependeza kwelikweli na kofia zao, yaani wananitamanisha kama vile wanavitumbua na chapati pale.
Kwa hiyo sasa sisi tumepewa kibali cha kutoa elimu katika mkoa wa Dodoma na wilaya zake zote na viunga vyake vyote. Tuko kwa ajili ya kuhamasisha wananchi ambao wana vigezo na sifa husika ili waweze kwenda kujiandikisha, kwa sababu Kujiandikisha kuwa mpiga kura ndio msingi wa uchaguzi bora.
Jamani, raha hii.
Rai yangu kwa wananchi, ninawahimiza Watanzania wote, kwa sababu hatuwezi kupata kiongozi bora kama hatutaenda kupiga kura, na hauwezi kwenda kupiga kura kama hukwenda kujiandikisha. Kwa hiyo ni lazima tukajiandikishe kwanza, kwa sababu ndio mchakato wa awali. Tujiandikishe kwanza, alafu wale ambao wamejiandikisha waende kuboresha taarifa zao. Ndio itatuwezesha sisi Watanzania wote kupata haki ya kupiga kura.
Na kwa upande wa wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Ukielewa kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura ni kwamba kuna watu labda walipoteza vitambulisho vyao vya kupigia kura. Kuna wengine kipindi cha nyuma walikuwa na umri wa chini ya miaka 18 ambao wanaruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo kwa kipindi kitakachofika cha upigaji wa kura watakuwa wamefikisha ule umri stahiki wa kupiga kura wa miaka 18.
Nimepata hamasa ya uboreshaji wa daftari la kupiga kura, kwa niende nikahakiki kama kadi yangu ipo, na nina hamasa kubwa ya kupiga kura kwa sababu viongozi nitakaowachagua kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu na kutusaidia vitu vyetu vya aina mbalimbali. Ninahamasisha wananchi wenzangu wa mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma na Tanzania nzima waende wakaboreshe, wakahakiki daftari la kupiga kura, waangalie majina yao kama yapo.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, endelea kutazama matukio ya wiki, na sasa ni habari za michezo. Mkuu wa wilaya Dodoma mjini Alhaji Jabir Shekimweri katika bonanza alisema kuwa uzinduzi wa shughuli za hamasa ya kampeni ya uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ni muhimu kwa utoaji elimu endelevu na kushirikiana na vyombo vya habari, mabango ya matangazo na kupita masokoni kwa ajili ya hamasa. Aidha, aliwaasa vikundi vya sanaa kujiandikisha na kuigiza sana kuhusu siasa ili kuleta mabadiliko pamoja na kutoa elimu kuhusu kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa na kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura. Msanii wa ngoma za asili Hiari ya Moyo, Musa Hamisi, alisema ili kuchagua viongozi bora kwa manufaa ya taifa ni lazima kila mwananchi ajitokeze katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephina Kayuga, ulikuwa na mimi Asteria Frenki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.